Most of the time national insurance lazima iwe compulsory kwa kila mtu, otherwise una pool risks. Sasa the question is, kama mtu ni mwanachama wenu, kwa maana hiyo implicitly analipia bima, does it exclude him kama ni mwajiriwa kulipia NHIF?
Hapana, kwa sababu huku kwetu sisi hiyo ni kama fao kwa wanachama wetu.
Hapana. Ni fao.
Ni kama fao la ziada yapo
Ni fao la kutibu.
matibabu
Matibabu kwa akienda akitoa ile kadi.
ya NSSF.
Sasa ukiwa na NHIF na hizi mbili,
Sasa hapo mwanachama atapewa uhuru wa
utakuwa does premium yenu inaongezeka ili kukava matibabu au ni embedded kwamba unapolipia nani yako automatically umelipia na matibabu?
Unapolipia ile michango yako ya kila mwezi.
Umelipia na matibabu.
Yes.
I think always you have to there ought to be reconciliation, otherwise kuna double payment, yeah. Kwa sababu ukiwa mwajiriwa ni compulsory, lazima uwe na NHIF, which is okay, kwa sababu bila usipofanya compulsory bima haifanyi kazi, kwa sababu mtu ambaye anaishi haumwi hataki kuchangia, si ndio maana yake? Alafu ambaye anadhani mgonjwa atachangia, matokeo yake kwamba mfuko hauwezi kudumu. Lakini sasa kama hii ni taasisi ambayo it's not a government institution but it's a public institution ambayo inatoa huduma kama hiyo, lazima muongee na NHIF kuona kama mtu yuko huku kula kwa ili muweze kuwa more attractive, In my view.
Sawa.
Yeah?
Sawa, karibu sana mkuu.
Nashukuru. Asante sana.
Na mtazamaji wa TBC, mgeni rasmi katika maonyesho haya ya wiki ya huduma za fedha kitaifa alikuwa akizungumza na wafanyakazi wa NSSF akipata maelezo mafupi kuhusiana na kile ambacho wanakifanya katika mfuko huu. Wiki ya huduma za fedha kitaifa yana kauli mbiu ambayo elimu ya fedha msingi wa maendeleo ya kiuchumi. Hivi sasa mgeni rasmi anapata picha na wafanyakazi hawa wa NSSF kama kumbukumbu yake baada ya kufika katika banda hili na kuzungumza nao kujua ile huduma ambayo wao wanaitoa kwa wananchi wanaofika hapa katika viwanja hivi vya Ruanda Nzovwe hapa jijini Mbeya. Bado mtazamaji, tunaendelea kuletea matangazo haya kutoka katika viwanja hivi vya Ruanda Nzovwe kujua nini kinaendelea katika ufunguzi huu wa wiki ya huduma za fedha kitaifa ambayo yanafanyika hapa jijini Mbeya. Tayari mgeni rasmi ameshakagua mabanda kadhaa na sasa anaendelea kukagua banda lingine ambalo ni mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF. Amefika hapa kwa ajili ya kusikia ambacho wadau hawa wa TASAF wanakifanya hasa kutoa huduma kwa Watanzania.
Kopeshana, wakishakopeshana ndio ile hela sasa inawaongezea kwenye mtaji katika zile harakati za kuondoa umaskini.
Hebu rudia tena hicho kinani. Mnafanya nini?
TASAF, moja ya kipengele ambacho tunashughulika nacho ni kuweka akiba na kukopeshana.
Okay.
Tunawaunganisha kwenye vikundi, halafu wanakusanya nguvu za pamoja, kisha wanakopeshana kwa ajili ya kupata mitaji ya kuendeleza shughuli zao za kukuza vipato katika kaya zao.
Okay. Okay. Okay.
Na leo hapa tunao walengwa ambao wamekuja baada ya kufanya hiyo shughuli ya kuweka akiba na kukopeshana, wameweza kuwa na vitu ambavyo wanavifanya vinaonekana sasa, na wanaweza kusimama kwenye maonesho na kuvionesha.
Okay. Vinaonekana. Okay. Okay. Twende ni
Wanauza na pia wanafanya biashara.
Hebu tuone. Maana hiyo ni innovation sasa hivi.
Na hizi ni sabuni.
Habari yako?
Salama, shikamoo.
Marhaba.
Hebu jieleze.
Kwa majina naitwa Kisa Laudeni ya Sumwisi, natokea kata ya Ghana.
Ehe.
Mimi ni mlengwa
Kata ya Ghana kwa gani?
Mbeya.
Mbeya.
Hapa hapa Mbeya, eh?
Sisi ndo walengwa wenyewe ambao tumeshauriwa baada ya kutuelimisha, wametuelimisha kwamba tuwe na vikundi, baadaye wakatushauri kwamba tuwe tunafanya biashara.
Mbona amekaa kweli?
Okay.
Pia napenda kumshukuru Rais Samiasuluhuhassani, pia nawashukuru serikali, maana sisi hatukuwa hivi kama tulivyo, tulikuwa na hali ngumu sana, hata mulo ulikuwa ni tabu.
Okay. Mko wangapi kwenye kikundi?
Kwenye kikundi tupo 15.
15. Na mlivyoanza, mlianzaje? Mlipewa support yote au ni
Tulikuwa tunapewa hela zile za TASAF.
Za TASAF. Lakini mnashauriwa msitumie kwa ajili ya uzalishaji.
Ndio.
Okay.
Kwa kila Jumamosi huwa tunakaa tunatoa 2,000 2,000, wakatuelimisha kwamba tuwe tunafanya biashara.
Yeah. Na TASAF inaweka hela.
Ndio.
Okay.
Kwa tukawa wakawa wametuelimisha kwamba tuwake tuna nanili tunaweka kiasi.
Okay.
Tuwake tunaweka akiba na faida. Basi baada ya hapo kwa kweli tunamshukuru Mungu. Baada ya kuweka tukaanza kufanya biashara. Tukaanza kununua ukindo, kutengeneza mafuta haya, kutengeneza hizi, kutengeneza sabuni
Hii nini?
Binzari.
hizo binzari, manjano.
Binzari. Okay. Okay.
Kwa hiyo tunatengeneza tunauza 1,000 moja, hii tunauza 5,000.
Kwa sasa hivi bado mko kwenye mpango wa TASAF? Kwa namna gani sasa? Bado mnapewa hela za TASAF?
Bado tunapewa baba. Bado tunapewa.
Mnafikiri lini mtaondokana na kutegemea TASAF?
Tunashukuru sana.
Na nafikiria katika biashara zenu zinavyoenda, unafikiri mmekaribia karibia sasa muondoke kwenye program ya TASAF mwanze kuwa wafanyabiashara tu?
Kwa kweli hata tulipofikia Amina, tunashukuru kwa kweli tuko vizuri sasa hivi.
Mnaenda vizuri.
Hata watoto wanasoma vizuri, hata waishi katika ile hali ilikuwa ina nanili.
Okay. Okay.
Wanapata milo, wanavaa vizuri, wanasoma vizuri.
Very good. Na wote mnatoka kata moja.
Kwa kweli wengine wametoka Zanzibar.
Hapana. Na tuna nani, TASAF ni ya kimuungano.
Grupu nachosema kwa grupu lako, kikundi chako wewe.
Amewakilisha mtu mmoja kwa sababu hapa tuna vikundi vinne.
Nimewakilisha.
Lakini kikundi chako kinatoka sehemu moja hapo hapo. Ni wale wanufaika wa TASAF. Okay, na kila mmoja alitoka Zanzibar na sehemu nyingine hivyo hivyo.
Na tungetamani na Zanzibar naye aseme ili watu wajue kwamba TASAF iko Zanzibar.
Hebu tusikie Zanzibar huko. Na Zanzibar sehemu.
Karibu.
Majina naitwa Bishara Nasor, natokea Shehia. Sasa tunatumia Shehia. Natokea Shehia ya Mkataleni Mahonda. Ni mlengwa wa TASAF. Nashukuru kwanza kuja TASAF ikaja ikatukomboa. Na mimi niko katika kaya maskini vile vile. Usinione hivi leo kufika.
Unapendeza.
Ni TASAF hiyo.
TASAF hiyo.
Naam. TASAF. Tunazalisha vitu ambavyo tunanunua kanga, tunasuka mikoba ile pale, tunazalisha sabuni hizo. Lakini hizi sabuni nimewakilisha tumie, zinatokea Mungoni pamoja na mwani, na unga wa mwani.
Na mwani. Okay. Kwa sababu biashara inaenda vizuri.
Na inaenda vizuri Na sana.
Kwenye kikundi. Kwa matarajio ni lini sasa mtakuwa mnasema TASAF asante, bye bye?
Kusema ukweli kwa mimi sasa hivi nimeshastaafu katika TASAF.
Na unaonekana
Naendelea vizuri tu.
unaendelea Okay. Na wengine unaona wananyanyuka.
Na wenzangu vile vile wananyuka. Tunamshukuru Mama Samia, tena tunamshukuru sana sana sana. Pamoja na serikali.
Safi sana. I think hii ni swala la kulielezea sana kwa sababu mwanzoni TASAF ilikuwa ni kama inafanya transfer ambayo sio sustainable. Kama haiendi kwenye uzalishaji, unapata hela unatumia, unapata hela unatumia, hujabadilisha uwezo wako wa kuzalisha. Unaendelea kubaki hivyo hivyo, lakini innovation ni nzuri sana sana sana. Naamini kumbe manania kamishna, kama watu watafahamu kwa wingi zaidi ile translation ya kusaidia for work na vitu kama vile ikaji translate into kusaidia kwa ajili ya uzalishaji, that will be perfect.
Lakini tunashukuru bodi yetu ya uongozi wa TASAF.
Yes. Yes.
Huyu bwana ni mjumbe wa bodi Na ndiye anatuongoza pia huku sana.
Kamishna.
Kwa hiyo haya ni moja ya mafanikio yao, na sisi tunaahidi kwamba miongozo wanayotupa na walengwa wetu tunaendelea kupambana kuhakikisha umaskini unaondoka.
Kwa kweli program hata mimi nimeipenda. Nilikuwa sikufahamu kwamba ameshafikia huko. This is something to kuwatangazia watu wengi sana. Kwa sababu hiyo sasa ina maana program inaweza kaja kaendelea tu. Sasa hongereni sana. Mtendaji mkuu wa TASAF sasa hivi ni nani?
Ni Shedrack Mzirai.
Okay.
Alikuwa internal auditor mwanzoni.
Okay. Mwamamba na mstaafu.
Yeah, amestaafu.
Sawa. Basi hongereni kwa kazi nzuri.
Nashukuru. Asante sana.
Asante. Asanteni sana.
Na mtazamaji wa TBC, kama ambavyo basi unafuatilia matangazo haya kutoka katika viwanja vya Ruanda Nzovwe, mgeni rasmi hapa ni Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda ambaye ametembelea mabanda mbalimbali, bado anaendelea kukagua mabanda haya kuona shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na wadau hawa katika wiki hii ya huduma za fedha kitaifa. Na hapa sasa yuko katika banda la Benki Kuu ya Tanzania akisaini kitabu, lakini baadaye atazungumza na wadau hawa.
Na Mnaendeleaje jamani?
Tunaendelea vizuri kabisa.
Okay. Aha.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Hili ni banda la Benki Kuu ya Tanzania.
Nikumbushe jina.
Kwa majina naitwa Graciana Bemeye, ni kaimu meneja, kaimu mkurugenzi Benki Kuu Mbeya.
Okay.
Niko hapa kwa ajili ya kuelekeza kidogo kuhusiana na banda letu. Kama mnavyojua banda letu la Benki Kuu ya Tanzania lina idara mbalimbali.
Yes. Yes.
Kuna idara inayohusika na mambo ya uchumi, kuna inayohusikana na mambo ya masoko na idara nyingine ambayo inahusikana pia na malipo ya ndani na huduma za kibenki. Katika maonyesho haya tumekuwa tunazungumzia kazi mbalimbali ambazo zinafanywa na Benki Kuu. Na tukianzia sana sana, kuna kwa sasa hivi tuna tatizo ambalo ni la mikopo chechefu ambalo hili limekuwa linawasumbua wananchi kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuna kitengo ambacho mahususi kabisa kwa ajili ya kuzungumzia swala hilo, na tumekuwa tunapata watu wengi sana ambao wanapata matatizo ya mikopo mbalimbali na wamekuwa wanapata mawazo mbalimbali na pia ushauri namna ya kufanya.
Ya kudili na hili.
Kwa hilo ni swala la kwanza ambalo tumeona linawasumbua sana wananchi, sio kwa Tanzania nzima, hata pia kwa kanda hii ya kwetu ambayo ina mikoa 6. Lakini pia tuna swala lingine ambalo ni swala la uuzaji wa dhahabu ambalo hili nalo limetokea hivi karibuni na Benki Kuu amekuwa anaratibu swala hili.
Okay.
Kwa hiyo nalo ni swala ambalo na
Mnaratibu lakini na kununua au?
Tunanunua.
kununua pia.
Okay.
Kwa hiyo ni swala ambalo pia linapata maswali mengi na wanahitaji ufafanuzi. Pia tuna kitengo hicho ambacho kipo hapa kwa ajili ya kutoa ufafanuzi.
Ya ununuzi. Kiko wapi hicho kitengo?
Kipo pale katikati.
Hebu tuende hapo tusikie ufafanuzi. Maana huko si kuna Chunya bwana. Eh?
Na mtazamaji wa TBC, mgeni rasmi yuko katika banda hili la Benki Kuu na hapa yuko katika kupata ufafanuzi wa masuala mbalimbali.
Jamani. Mtu wa dhahabu ni wewe? Tueleze.
Mweleweshe mheshimiwa jinsi Benki Kuu inavyofanya katika
Yes. Kwa sasa Benki Kuu imeanza mchakato wa kununua dhahabu na tumetengeneza mawasiliano na refineries tatu.
Yes.
Kuna moja iko Dodoma, kuna moja iko Geita na kuna moja iko Mwanza.
Right.
Kwa hiyo wachimbaji tumewarahisishia mchakato wao, wanafika tu kwenye hizo refineries, wana sign forms pale, wanaweka details zao, zile refineries wanawasilisha zile data kwetu sisi.
Right.
Ndani ya masaa 24 tunakuwa tumeprocess malipo yao na mchakato wa kusafisha unaanzia pale kwa upande wetu, lakini tumejitahidi kuweka mchakato wa very open na very simple kwa ajili ya mchimbaji na madila wote.
Okay.
Yes.
Mwitikio ukoje?
So far iko vizuri sana na ni vizuri kuliko hata tulivyotegemea. Kitu kizuri ni kwamba sheria zilivyobadilishwa this July imeturahisishia sana mazingira na mwitikio umekuwa mkubwa sana mpaka hata wachimbaji wakubwa tumekuta wengi sana wamekuja kwa na wenyewe wanakuja, maana zile incentives zimekuwa kifedha zinawasaidia sana.
Na wenyewe wanataka kuja kuleta.
Kwa hiyo wote wanatutafuta kila siku tukae tutengeneze makubaliano.
Okay.
Yes.
That's good to hear.
Yeah.
Lakini dhahabu, kuna dhahabu nyingi inatoka Chunya.
Ndio.
Of course wanapeleka Dodoma nini kurefine alafu ndo wana.
Yes. So far wanapeleka Dodoma.
Kwa kitengo cha ununuzi kiko wapi?
Kwa sasa kiko Dodoma.
Kiko Dar es Salaam, kiko Dodoma.
Kiko Dodoma, lakini kuna refineries ambazo wameleta proposal wanataka wa establish hata refinery karibu na Chunya zaidi.
Okay. Karibu na Chunya.
Lakini kwa so far wanapeleka Dodoma.
Okay. Hatua kubwa na nzuri sana.
Asante.
Hongereni sana.
Asante sana.
Nawapongeza sana. Asanteni sana.
Mheshimiwa, pia kuna kitengo kingine ambacho kinahusikana na usimamizi wa sekta za fedha hapa.
Habari zenu?
Alafu kuna huduma za ujumuishi wa mambo ya fedha pia tunao hapa.
Okay.
Financial sector deepening. Hawa ndio wanatoa changamoto kwa watu ili waweze kuwa included, lakini kudeepen kutumia huduma mbalimbali nyingi zaidi.
Yes, ndio wenyewe kuingia kwenye yes za fedha
Hapa tuna kitengo cha usimamizi wa sarafu na huduma za kibenki. Hapa tunapata masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na alama muhimu zilizoko kwenye noti zetu.
Kwenye fedha.
Kwa hiyo mara nyingi huwa tunawaelimisha wananchi alama hizo muhimu waweze kuzijua ili kuepukana na labda kupokea fedha ambazo ni za bandia.
Na mnaelimisha kama mtu ana fedha imechanika, anafanyaje?
Elimu hiyo inatolewa pia kwa kwenye elimu, labda ni Ambaye atatuelewesha.
Anafanyaje? Hebu tueleze.
Kwa mfano kwa kuhusiana na noti zilizochanika au kuchakaa, basi tumekuwa tukiwaelezea vigezo vya kuvifuata kwamba kunatakiwa kuwe na vitu gani kwenye noti husika ili aweze kubadilishwa. Hata jana tu tumepokea noti kadhaa ambazo tumekuwa tukiwaelekeza wanaenda kwenye mabenki ya biashara, na wengine wamekuja tayari hapa na tuliomba walete feedback, wameenda kwenye benki za biashara kwa kuzingatia vile vigezo ambavyo tuliwaambia hizo noti zimepokelewa kule, wamebadilishiwa, na zile ambazo zilishindikana tukawaambia kwa nini zimeshindikana kubadilishwa. Kwa hiyo tumekuwa tukiwaelekeza kwa ujumla. Asante.
Basi huduma nzuri sana.
Ya, kwa hiyo mwenyekiti, kwa hiyo mgeni rasmi ni kwamba tunatoa elimu kwamba kupunguzia serikali gharama ya uchapishaji wa mara kwa mara. Lakini pia tuna banda letu lingine ambalo liko upande wa pili ambalo nadhani ndio sawa.
Mheshimiwa, tunaomba tukupe zawadi kidogo kabla hujahamia.
Umeweka na noti humo ndani au dhahabu?
Zipo mheshimiwa.
Asante sana. Thank you.
Nyomba, tunatoka banda la wizara hii ya Benki Kuu sasa.
Na mtazamaji wa TBC, mgeni rasmi sasa amemaliza kukagua banda hili la Benki Kuu na sasa akiendelea na mabanda mengine kuangalia shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na wadau wa fedha katika maadhimisho haya ya wiki ya huduma za kifedha kitaifa ambayo yanafanyika hapa katika viwanja vya Ruanda Nzovwe jijini Mbeya. Mtazamaji wa TBC, mgeni rasmi anapiga picha na wafanyakazi hawa wa Benki Kuu kuonyesha kwamba alipita katika banda hili na kuzungumza na kusikia yale ambayo Benki Kuu wanayafanya kwa Watanzania hasa katika swala zima la huduma za kifedha hapa nchini. Malengo ya wiki hii ya huduma za kifedha ni kujenga uelewa na weledi kwa umma katika matumizi sahihi ya huduma za kifedha zinazotolewa ili kujenga uchumi na kuondoa umasikini. Mtazamaji wa TBC, mgeni rasmi sasa amefika katika banda la PBZ ambalo liko hapa katika viwanja hivi vya Ruanda Nzovwe hapa jijini Mbeya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu kwanza tukuombe tusaini kitabu chetu
Na mgeni rasmi akisaini kitabu hapa katika banda hili la PBZ ili kuonyesha kwamba alifika hapa katika banda hili la PBZ na wafanyakazi hawa walioko hapa katika Ruanda Nzovwe hapa jijini Mbeya. Haya ni maadhimisho ya wiki ya huduma za fedha kitaifa. Tupate kusikia maelezo kutoka hapa PBZ.
Karibu katika banda letu la tawi la Mbeya. Benki yetu ya Zanzibar kwa 100% inamilikiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ni benki ya serikali. Tunajivunia peke yake kabisa katika benki ya 44 ambao makao makuu yake iko Zanzibar, ni benki ya watu wa Zanzibar. Hii ni utofauti mkubwa kabisa kutofautisha na benki zingine. Lakini sambamba na hilo tunajivunia sana kwenye ukongwe wetu wa huduma. Takriban tuna miaka 58 toka kuanzishwa kwa taasisi yetu imeanzishwa tarehe 30 mwezi wa 6 1966, tuna miaka 58. Na benki yetu ya Zanzibar tulijiimarisha kwanza, lakini sasa hivi tuko katika awamu ya utanuzi wa huduma zetu. Toka 2011 tumeweza kuwa tuko katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini tukahamia mkoa wa Mtwara tuna matawi matatu, tukahamia mkoa wa Dodoma tuna matawi mawili, tukahamia mkoa wa Morogoro tuna matawi mawili, lakini hivi tarehe 31 Julai ambapo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mbunge ambaye spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametufungulia tawi letu la Mbeya hapa, tuko mtaa wa Mafiati. Lakini pia vile vile juzi tu tarehe 13 tulifanikiwa kufungua tawi letu jingine kwenye mkoa wa Mwanza. Kwa hivyo tuko katika awamu ya utanuzi wa huduma zetu baada ya kujiimarisha kwanza. Lakini pia vile vile benki yetu ya Zanzibar kuna vitu vingi ambavyo vinapelekea kuweza kufanya vizuri sana katika soko. Kwanza ikiwemo kuwa ni benki ya serikali kwa 100%. Kwa taasisi ya serikali kwa 100% imewapa wananchi amani sana kuweza kufanya kazi na sisi kwa ukaribu, kuhakikisha kuwa wanahudumiwa na sehemu sahihi kabisa ambayo kwa rafiki na nafuu zaidi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, uzoefu wetu miaka 58 kwenye soko ni muda mrefu sana, ni umri wa mtu anaelekea kwenye kustaafu, lakini benki ya Zanzibar bado inaendelea kufanya vizuri sana katika soko na tunajiimarisha zaidi na zaidi, ambapo tunatarajia kuhamia Arusha na Tanga. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, benki ya Zanzibar inatoa huduma za aina mbili, inatoa huduma za conventional banking kama benki zingine, lakini pia vile vile inatoa huduma ya Islamic banking tunaita PBZ Ikhlas. Kwenye nature miamala yetu hatupokei wala hatupokei riba. Uwepo option mbili, kama tunavyojua Tanzania yetu ni muingiliano makabila tofauti wa itikadi tofauti za kiimani. Kwa hivyo uwepo option mbili zimeweza kuwavuta karibu sana wateja wetu kuweza kuitumia benki yetu ya Zanzibar.
Lakini sambamba na hilo, uwepo wa gharama nafuu za uendeshaji wa akaunti kupitia ndani ya mazingira ya benki yetu Zanzibar. Hii imewapa watu amani sana, kwa ni chombo cha serikali inachohubiri serikali kwenye kuhakikisha kuwa inawafikishia huduma watu ambazo ziko rafiki na salama zaidi, ambazo ziko nafuu na affordable. Kwa hivyo kwa benki ambayo ina gharama nafuu na affordable imeweza kuweza kuencourage wananchi wa Tanzania kuweza kuitumia benki yetu Zanzibar, na maana leo tunapata kifua mbele kuweza kutanua huduma sehemu tofauti. Lakini pia vile vile benki yetu Zanzibar ina deal na wafanyabiashara, wajasiriamali, watumishi wa serikali pamoja na wanafunzi. Uwepo wa hizo option card ya wateja tofauti, pia vile vile kwenye gharama za uwezeshaji kwenye masuala mazima ya mikopo tuna viwango nafuu zaidi kulinganisha taasisi nyingine yote ya fedha kwenye masuala mazima ya ukopeshaji. Pia hivi vinatusaidia sana benki
Mfanya biashara mdogo mdogo, interest rate inakuwa ngapi?
ya mjasiriamali, mtumishi wa serikali.
Inakuwa kiasi gani?
Kwenye mjasiriamali kwenye kiwango cha kwenye riba ni asilimia 13.
Kwenye riba.
Ukilinganisha hizi benki Tanzania taasisi nyingine bado tuko chini zaidi kwa taasisi nyingine za fedha. Na ujio wetu hapa Mbeya tumekuja kuhakikisha kwa ni Mbeya ni jiji, na pia Mbeya ina population kubwa kwenye masuala mazima ya wadau tofauti. Kuna wafanyabiashara wengi, wajasiriamali wengi, wakulima wengi pamoja na watumishi wengi. Pia uwepo wetu hapa Mbeya tumejikita kuhakikisha kwa hizi huduma zetu ambazo ziko rafiki na nafuu zaidi zinawafikia wadau aina tofauti, kuhakikisha kuwa tunaungana na ile mbio ya serikali kuhakikisha tunaleta ule uchumi ambao uko salama na nafuu zaidi kwa Watanzania. So uwepo wetu hapa Mbeya tumeanza kutoa huduma tofauti, na pia vile vile tumeanza kutoa elimu kwa wadau aina tofauti, na kwenye banda letu hili tumeungana leo na tuko na wafanyakazi wenzangu pamoja na wanafunzi kuhakikisha kuwa hii inaonyesha benki kupata elimu. Lakini pia vile vile kwenye uendeshaji wa akaunti zetu tuna akaunti za wanafunzi ambazo ziko rafiki na nafuu zaidi kwenye uendeshaji, ambao akaunti ya mwanafunzi tunaifungua kwa shilingi 2000. Pia vile vile tunampatia kadi ya ATM card Visa ambayo iko free kabisa, na tunamfungulia akaunti ambayo haina makato. Hii tunaonyesha kuwa tunajua hali za wanafunzi wetu wanapokuwa katika vyuo na kwenye vyuo wakati inavyokuwa. Tumeliconsider kuhakikisha kuwa tunafikisha huduma ambazo ziko salama na rafiki zaidi. Hii benki ya watu, chaguo la watu. Kwa hivyo ndio tupo leo hapa Mbeya kuhakikisha kuwa tunawafikishia wananchi wetu huduma ambayo iko salama na rafiki zaidi. Pia nichukue nafasi hii kukaribisha wewe binafsi kwenye huduma zetu za benki ya Zanzibar. Tutatamani kuona siku moja unakuwa ni mteja wetu benki yetu ya Zanzibar. Sambamba na hilo, kama utaridhia, tuko na zawadi yako. Tuweze kukabidhi kidogo kuweza kuonesha kuwa umetutembelea na tumekufikishia zawadi yetu.
Mimi ni nani?
Nashukuru sana.
Huyu anajua kupromote benki yake. Sasa na mimi nawakaribisha Wizara ya Elimu uje nani mtendaji tuzungumze.
Asante.
Kuna initiatives tunafanya na mabenki mbalimbali kwa kuenda kuna scope ya kushirikiana. Kwa mfano sitataja benki, lakini kuna vyuo vya VETA, kuna ufadhili, aina fulani ya collaboration. Kwa hiyo nakaribisha sana, tutapenda sana tuwakaribishe Dodoma ofisini.
Nashukuru.
Tuje tuone.
Asante, nashukuru sana. Nashukuru sana mkuu.
Asante, nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante.
Asante. Dodoma kuna tawi.
Kabisa.
Lakini ningependa nimuonane na mtendaji mkuu wa tawi.
Sawa, tutamfikishia salamu. Tutamfikishia salamu mkuu.
Sasa tupige picha.
Nashukuru.
Na mtazamaji wa TBC, mgeni rasmi katika ufunguzi wa maonyesho haya ya wiki ya huduma za fedha kitaifa ndio amepata kusikia maelezo kutoka benki ya PBZ ambao wako hapa jijini Mbeya, na tayari sasa anapiga picha na wafanyakazi hawa wa benki hii kuonyesha kwamba alikuwepo hapa na kuzungumza nao kusikia zile huduma ambazo wao wanazitoa. Hii ni wiki ya huduma za fedha kitaifa ambayo inazinduliwa hii leo hapa jijini Mbeya katika viwanja vya Ruanda Nzovwe, ambako wadau mbalimbali wa masuala ya kifedha wako hapa kuonyesha huduma mbalimbali ambazo wanazifanya kwa wananchi, huduma mbalimbali ambazo wanazitoa kwa Watanzania. Hii ni wiki ya huduma za kifedha kitaifa. Wiki hii lengo lake ni kuimarisha ufanisi wa masoko ya fedha kupitia elimu ya fedha. Mtazamaji wa TBC, bado mgeni rasmi anazunguka katika mabanda mbalimbali yaliyoko hapa katika viwanja hivi vya Ruanda Nzovwe kusikia wadau hawa ambao wameshiriki katika maonyesho haya, huduma mbalimbali ambazo wanazitoa kwa Watanzania. Na hii ni katika kuzindua hii wiki ya huduma za fedha kitaifa. Na mtazamaji wa TBC, bado mgeni rasmi anaendelea kuzunguka katika mabanda haya yaliyoko hapa katika uwanja huu wa Ruanda Nzovwe hapa jijini Mbeya kusikia huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na wadau wa kifedha. Lengo pia la huduma wiki hii ni kuongeza upatikanaji wa huduma za fedha. Vile vile Kutoa elimu ya kuwezesha kumlinda mtumiaji wa huduma za fedha, lakini vile vile kuwezesha wananchi kusimamia vizuri rasilimali fedha. Vile vile kuwezesha wajasiriamali wadogo kuongeza ujuzi na matumizi sahihi ya huduma za fedha katika kukuza biashara zao. Mtazamaji wa TBC, mgeni rasmi sasa amefika hapa katika banda hili la wajasiriamali ambako anapata kuwasalimia, lakini kusikia kile ambacho wajasiriamali hawa wanakifanya katika shughuli zao za kila siku za kujitafutia kipato. Lakini hapa katika viwanja hivi wamekuja kutoa huduma gani?
Pamoja na wanaoshirikiana na Rikolto ni mwamvuli wa vikundi hivi vya kuweka na kukopa.
Tima ndio nini? Ehe. Mm, mm, mm,
Tunatoa pia elimu kwa wajasiriamali wadogo wadogo ambao mnawaona kwenye rumu hii yote ni wanavikundi wa kuweka na kukopa.
mm, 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 mm,
Wanapata pia elimu ya utunzaji wa mazingira kama mnavyoona.
mm, mm, mm,
Tuna mboga mboga ambazo zinauzwa.
mm,
Tuna waini ambayo inatokana na mboga mboga na matunda mboga mboga na matunda, na pia tuna maembe kama pale kwa ajili ya utunzaji wa mazingira pia na matunda.
mm. Na mboga mboga. Mm, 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 mm,
Pia tuna nyuki pale kama mnavyoona mizinga ya nyuki ambao wanatoa asali hizo hapo.
mm, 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 mm.
Zote hizo ni wanavikundi ambao ni wajasiriamali.
Yeah.
Pia tuna batiki, karibuni sana.
Mm, mm, mm.
Kina mama hao wote wana vikundi wanafanya kazi za batiki kama mnavyoona.
Very good, eh?
Kuna vinguo vya watoto, kuna vitenge, kuna magauni ya baba, kuna magauni ya kina baba.
Yeah. Mm, mm, mm. Mm, mm, mm. Magauni ya kina baba.
Sorry. Kuna magauni pia na mashati ya kina baba.
Nimefikiria tu sije kawa siku hizi fashion imebadilika.
Alafu kuna mikoba jamani, pia mizuri, na pia tunabeba laptop huko maofisini, mtuungishe, tunaomba.
Mkoba mzuri kweli. Sawa sawa sawa.
Pia kuna lishe hapa mbalimbali, wana vikundi vyote wote wanatengeneza hivi vitu, lishe mbalimbali.
Mm, mm, mm,
Kuna soya hapa, kuna karanga lishe, kuna
mm, mm, mm. Okay, kwa hiyo huduma za kifedha zimewasaidiaje?
kila kitu. Huduma za kifedha
Mm, mm,
zimewasaidia kwa sababu tunawapa elimu ya kuwaunganisha na mabenki na mashirika ambayo wanatoa misaada au wanatoa mikopo kwa bei nafuu.
mm, mm. Okay. Mm, mm,
Tunawaunganisha hawa na vikundi wadogo wadogo.
mm,
Pia tunawafundisha, tunawapa elimu ya jinsi ya utunzaji wa fedha, jinsi ya pia kilimo.
mm, mm, mm,
Pia hawa wana vikundi wetu wanafanya pia kilimo,
mm.
kilimo chenye tija ambacho unaweza ukalima kwa eneo kidogo ukapata mazao mengi.
Okay. Mm. Kwa wingi. Very good.
Tunawafundisha pia utunzaji wa mazingira.
Mm, mm, mm.
Tunawafundisha pia
Kwa hizo huduma ya fedha ndio inasaidia hiyo. Sawa, basi inatosha, nashukuru sana jamani, kila la heri eh?
huduma ya fedha ndio inawasaidia. Asanteni sana.
Asanteni sana, asanteni sana.
Jamani, hamjatungisha jamani, tunaomba.
Ngoja tumalize, tutarudi rasmi.
Na mtazamaji wa TBC, mgeni rasmi tayari amezungumza na wajasiriamali hapa katika banda hili la wajasiriamali ambao wako katika kikundi kimoja wakitoa huduma mbalimbali ikiwemo utunzaji wa mazingira, lakini utengenezaji wa bidhaa mbalimbali ambazo wanaziuza kwa wananchi.
Tutarudi
Mtazamaji wa TBC, bado tuko katika viwanja vya Ruanda Nzovwe ambapo tunaendelea kuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa katika viwanja hivi vya Ruanda Nzovwe, ikiwa ni maadhimisho uzinduzi wa wiki ya huduma za fedha kitaifa ambayo inafanyika hapa katika jiji la Mbeya. Maadhimisho haya ya wiki ya huduma za fedha kitaifa yanakutanisha wadau mbalimbali wa masuala ya fedha, yanakutanisha wadau mbalimbali wanaohusika katika masuala ya kutoa huduma za kifedha, lakini vile vile wajasiriamali mbalimbali wameshiriki katika maonyesho haya. Mgeni rasmi hapa ni Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda akiendelea kukagua mabanda mbalimbali yaliyoko katika viwanja hivi vya Ruanda Nzovwe hapa jijini Mbeya. Mtazamaji wa TBC, tuendelee kufuatilia matangazo haya.
Tumefika kwenye mamlaka ya usimamizi wa bima.
Na mtazamaji wa TBC, na sasa mgeni rasmi anafika katika mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania TIRA kuzungumza na wadau hawa kuhusiana na masuala mbalimbali yahusuyo huduma zao.
Hapa naenda kuwatia moyo kuambia kwamba wananchi waweke wakate bima kwa sababu kuna mtu ambaye anasimamia.
Kwenye maonyesho haya yaliyoandaliwa na Wizara ya Fedha, na sisi tukiwa kama mamlaka tumeshiriki pia na watoa huduma mbalimbali wa bima.
Yes.
Na sisi kama mamlaka tuna majukumu mbalimbali yakiwemo kusajili watoa huduma za bima, na hata tunavyozungumza sasa hivi tumesajili watoa huduma za bima wapatao 1600.
Mkiwa hapa?
No, sio tukiwa hapa.
Okay.
Tuliowasajili.
Okay.
Wakiwemo kampuni, lakini wakiwemo mawakala wa bima, wakiwemo benki wakala, wakiwemo reinsurance companies, wote hao wanafanya jumla ya idadi ya watoa huduma 1600 ambao tumewasajili. Na hili ni jukumu letu la kisheria. Lakini pia tuna jukumu la kutoa elimu kwa taifa kuhusiana na masuala ya bima, na ndio maana tuko hapa leo hii na wadau wetu. Bima ni swala la muhimu sana. Only wa Tanzania hawana elimu ya kutosha kuhusu bima, na hiyo ni changamoto, na ndivyo tunatumia fursa hizi kushiriki ili kutoa hiyo elimu ya bima kwa Watanzania.
Sana. Kwa upande mmoja Watanzania wajue kutumia bima. Sasa ningependa kujua nyinyi mna support vipi Watanzania wafanye biashara ya bima? Maana makampuni makubwa yapo, bima ni huduma lakini ni biashara nzuri sana. Mmejenga framework gani kuhakikisha kwamba mnasaidia Watanzania waingie wafanye na kuendeleza biashara za bima, makampuni, reinsurance na kadhalika?
Mheshimiwa, sisi katika majukumu yetu ambayo sikumalizia kuyataja, tuna jukumu pia la kusimamia sekta ya bima ili sekta hii iwe stahamilivu lakini pia endelevu. Pamoja na kuwa tuna jukumu la kuhakikisha wanaopatiwa huduma za bima haki zao zinapatikana ipasavyo, lakini pia tuna jukumu la kuhakikisha haya makampuni ya bima yanakuwa endelevu, yanakuwa, lakini pia na watoa huduma Yes, ya Watanzania na watoa huduma wanaendelea kukua.
Haya ya Watanzania.
Tumeweka miongozo mbalimbali.
Mmeweka miongozo, mmeweka any preference?
Labda nisaidie kuhusu Tanzania na fursa yake katika biashara ya bima nchini. Kupitia bunge letu tukufu kifungu cha 16 cha sheria ya bima sura ya 394, mtu hawezi kuanzisha kampuni ya bima nchini, lazima walau theluthi moja iwe ni ya hisa, nguvu za kupiga kura na kadhalika, lakini lazima idhibitiwe na wazawa. Kwa hiyo tunalinda ile local content. Katika majukwaa mbalimbali pia ya kibiashara inaposhiriki mamlaka pia inazungumzia hizo fursa na jukumu moja ya majukumu ambayo yanatimizwa.
Kwa makampuni makubwa yote tunaona international, theluthi moja hapa share zake ziko
Ukiona kila kampuni unayoiona hapa ikisajiliwa lazima ikizi hicho kigezo cha theluthi moja.
ina mtu anani
Lakini kwa sababu bima ni taasisi ya fedha, na maana tuko sekta ya fedha, kila mara analeta taarifa returns za robo mwaka na mwaka zinatathminiwa kuhakikisha inaendelea kuwa katika hali ile, pamoja na kuangalia ukwasi wa kifedha ili aweze kulipa ile dhima ambayo anaibeba kupitia bima.
Kuna compliance. Na makampuni ambayo ni ya wazawa yanaendeleaje performance?
Labda unaweza kulizungumzia?
Makampuni ambayo ni ya wazawa kwa analysis ambazo tunazifanya mara kwa mara yanaendelea vizuri, kwa sababu kampuni zote hizi kuna guidelines, kuna miongozo na kanuni ambazo tunazitumia ili ziendelee kutoa huduma na ziendelee kulipa fidia.
Tunatumia
Kikubwa ni kulipa fidia wakati hasara zinapotokea, na hizi kampuni zote zina mitaji ya kutosha.
kuweza kulipa on time.
Na pia hiyo ndiyo jukumu kubwa la mamlaka kuhakikisha kwamba hizi kampuni zina mitaji ya kutosha na zina ukwasi kutosha kuweza kulipa fidia kwa wananchi.
Tuna changamoto ambazo tunazipitia, alafu tukisema tunajitahidi kuendelea kupambana nazo.
Basi.
Kuna kama unavyosema kampuni za wazao, kampuni zetu nyingi ziko kwenye bima za vyombo vya moto, inaathirika zaidi na masuala ya madai ya kugushi, ambayo mamlaka ikishirikiana na ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima pia iko makini kuhakikisha migogoro ambayo inakuja tunahakikisha ile ambayo iko kwenye inaonekana ni ya kugushi hailipwi, lakini tunashirikiana vizuri na jeshi la polisi. Ziko changamoto nyingine za Watanzania ambao wanaleta madai yao, wanatakiwa waje na nyaraka. Kwa mfano taarifa ya mwisho ya matibabu kuonyesha kiwango cha ulemavu na gharama zile. Wengine wanatakiwa walipwe ili wazipate zile taarifa za mwisho, wanashindwa. Fahamu pia wengine wanakuwa watunzi kabisa hizo nyaraka. Ni changamoto ambazo tunazipitia.
Kampuni za wazawa kupitia ukaguzi zinakaguliwa na mamlaka inaitwa statutory inspection. Ushauri unatolewa na management ya mamlaka kwa kila kinachoonekana, na mamlaka inayo nguvu ya kisheria, hata wakati mwingine kupeleka mtu maalum pale kuangalia kama kuna eneo lina gharama kubwa zaidi.
Kagua. Okay, mimi nilikuwa naangalia upande mmoja, kuna bima ni muhimu sana kwenye uchumi sana Yani kuhakikisha watu wanaendelea, kama ni umenunua equipment, property, unaweza ukafanyia kazi, ukipata matatizo unaendelea.
Sana.
Hiyo ndio function kubwa ya bima. On the other hand, bima ni biashara na very lucrative business.
Risk, yeah, ni risk management strategy.
Lakini ni biashara, yani ukiwa na kampuni kubwa ya bima, kwa sababu una pool risks, alafu wanakuja kuwa na matatizo ni wachache kuliko zile ambazo unakusanya, which means you have a huge room ya kutengeneza faida. Ndio issue nilikuwa nafikiria tu, lakini pengine nitakuja siku nyingine niongee kwamba framework ya kupromote locals kuingia kwenye lucrative business ambayo inaweza ikatoa kama preference, lakini nafurahi kwamba tayari kuna hii kwamba theluthi moja ipo kwa Watanzania, which is very good, lakini whatever we are doing somehow kuhakikisha kwamba na sisi watu wetu wanaweza kufanya biashara is very important.
Ipo njia nyingine pia viongozi wetu wanatusaidia, wanaweza kupata msuli wa kuingia kwenye biashara kubwa kupitia vitu kama consortium na nini.
Okay. Na mnawaelimisha?
Yes, Viongozi wetu hapa wanatusaidia.
Okay, sawa. Na mnafanya kazi nzuri, tunawashukuru sana.
Tunashukuru sana.
Haya.
Na mtazamaji wa TBC, mgeni rasmi tayari amezungumza na wadau hawa wa usimamizi wa masuala ya bima, akizungumza nao mawili matatu kuhusiana na huduma ambazo wanazitoa kwa Watanzania.
Niomba Mheshimiwa Waziri amewatia moyo jina, lakini kubwa kabisa amejaribu kufuatilia kuhusiana na wazawa, kwa sababu kubwa katika swala la bima kuna wawekezaji wa ndani na nje ya nchi. Huyu Mheshimiwa Waziri ametaka kuangalia usalama na uimara na namna ambavyo wanalindwa wawekezaji wa ndani katika swala zima la biashara ya bima, lakini pia ameiona kama fursa ya biashara.
Hii ni katika kuadhimisha hii wiki ya huduma za kifedha kitaifa ambayo inazinduliwa hii leo na Profesa Adolf Mkenda hapa katika jiji la Mbeya.
Amewauliza hapa kwamba je, ukiacha swala la kudhibiti, je, mnawezaje kuwashawishi Watanzania na wafanyabiashara wakaingia kwenye biashara ya bima hii katika mustakabali huu?
Mtazamaji wa TBC, mgeni rasmi anaendelea kukagua mabanda yaliyoko hapa katika viwanja hivi vya Ruanda
Unalionaje hili
Hilo muhimu sana, kwa sababu kama ambavyo mnakumbuka kwamba teknolojia ya bima sasa hivi mjomba imekuwa juu sana.
Nzovwe. Hii ni katika maadhimisho haya ya wiki ya huduma ya fedha
Kuna
Jomba, sasa tumekwenda kwenye mamlaka ya masoko na mitaji hapa.
kitaifa. Na sasa mgeni rasmi anakwenda katika mamlaka ya masoko
Naam.
Hawa wazee hawa
ya mitaji na dhamana
Ndio.
naona waziri amesema nataka niende pale nikashuhudie hii mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana.
kuzungumza na wadau hawa katika masuala haya ya kifedha, kusikia kile ambacho wanafanya katika kuadhimisha wiki hii ya huduma za kifedha kitaifa.
Maridadi, tuko vizuri na mambo yanaendelea kujipanga vizuri.
Tumeshiriki pamoja na hawa stock brokers ili kuwezesha wananchi wanapotaka kununua au kuuza hisa zao au vipande waweze kufanya hapa hapa.
DCO George yuko hapo, Comrade wakili msomi mbele kabisa, anahakikisha uwanja kama mwenyeji unakaa vizuri na mambo yanakwenda kama mpango.
Tuko pia na soko la bidhaa TMX, tuko nao pia hapa. Soko la hisa Dar es Salaam pia liko hapa.
Yes.
Kwa hiyo tunatoa elimu kwa pamoja ili kuonyesha kupata ule mwamko mzuri.
Mambo yanaendaje?
Yeah.
TMX wako wapi hapa?
TMX wako mwisho, ndio.
Wako pale. Okay. They are doing well. Finally wameanza kuna nini? Kulikuwa na resistance kubwa sana. Sana sana sana. Marekano yupo?
Marekani hajafika.
Hajafika. Hajafika, eh.
Lakini wanafanya vizuri sasa hivi.
Wakati tunaandaa mswada wa TMX ilikuwa fedha pale, nakumbuka. Eh. Ah, sawa eh.
Kwa hiyo kwa upande wa TMX kitu ambacho tunawaambia wananchi sasa ni wawekeze zaidi kwenye kilimo, kwa sababu masoko yapo, bei zinapanda sasa hivi, wana trade korosho, hata leo wana trade mkoa wa Pwani, na tangu wameanza trade bei imekwenda shilingi 4,000, bei haijashuka chini ya shilingi 3,000 kwa kilo, na wapo pia kwenye mbaazi.
Yes. Okay. Yes, yes.
Kwa hiyo tunachohitaji tu ni volumes kuongezeka, kwa hiyo wananchi wazidi zaidi kwenye kulima.
Yes. Tumia platform hiyo.
Yeah. Kwenye upande wa uwekezaji huku kwenye masoko ya mitaji, kwingine huku mifuko ya uwekezaji wa pamoja kumekuwa na mwamko mkubwa sasa. Tunazo funds mpya ambazo ni za private. Mwanzoni tulianza na mfuko wa serikali ile UTT AMIS, lakini sasa hivi tayari tumeshapata mifuko mingine mitatu. Kuna Faida Fund ya Watumishi Housing, kuna Inuka ya Vertex Securities na kuna Inuka na Ibuka za Vertex Securities na Orbit Securities ambazo ni private. Na sasa hivi tayari tuna application nyingine tena ya mifuko mingine tena, kuna iTrust, kuna Vertex ambao wanataka kuja. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana. Kwenye soko la hisa kule bonds, tumeona pia taasisi za serikali kwa mfano kama Tanga UWASA wamekusanya hela kwa ajili ya kuboresha huduma za maji, na ile bond imekuwa ni ya kimataifa. Juzi imekuwa listed kwenye
London.
Tuanze kusogea wananchi.
Luxembourg Stock Exchange.
Yes.
Kwa hiyo inaonyesha pia kwamba hizi products zetu zina standards za kimataifa.
Tutakapofika hapa, rafiki zangu, mkiwa kwa benki tutakuwa tunajiandaa, watatuongoza kuimba wimbo wetu wa taifa, desturi ya kitaifa hii,
Kuna zile kijani bond, green bond zile ambazo zinawekeza pia katika miradi ambayo inaangalia utunzaji wa mazingira.
tutaimba wimbo wa taifa, wimbo wa kizalendo kabisa, ndipo tutakuwa tunaendelea na shughuli yetu.
Kwa hiyo eventually lengo ni kuwa na capital market ambayo ni green. Kwa bidhaa zote zinazotoka sokoni ziwe zina comply na zile requirements za green kwa ajili ya kusaidia kutunza mazingira na kuleta maendeleo endelevu.
Okay, nashukuru sana.
Ndio.
Nipe na business card eh?
Sawa sawa.
Mjomba, tumemaliza. Mheshimiwa anasaini kitabu sasa, anakuja jukwaa kuu.
Na mtazamaji wa TBC, kama ambavyo unafuatilia matangazo haya, mgeni rasmi tayari amemaliza kuzungumza na wadau hawa katika banda hili la Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana kujua huduma ambazo wanazitoa wadau hawa ambao wako katika maadhimisho ya wiki ya huduma za fedha
Viongozi, tujiandae kumpokea kwa heshima na shangwe kubwa. Vigelegele vipigwe, vipigwe. Naomba tupige vigelegele. Wanatukuza waziri wa elimu bwana. Piga kelele kwa
Haya, tusimame, tusimame namna hiyo, viongozi wetu watakapokuja.
kitaifa ambayo yanafanyika hapa katika viwanja hivi vya Ruanda
Adolf
Tusimame
Nzovwe.
Mkenda, Profesa Adolf Mkenda huyo, waziri wetu wa elimu.
Mtazamaji wa TBC, wadau wengi wamejitokeza kushiriki katika maonyesho haya ya wiki ya huduma za fedha kitaifa, na mgeni rasmi ndio huyo sasa anaelekea jukwaa kuu tayari kuzindua rasmi shughuli hii ambayo inafanyika hapa.
namna hiyo, tusimame, tuwe tayari sasa kumpokea mgeni rasmi. Ataingia kwenye muonekano. Wapi makofi mengi?